Wameajiri walimu zaidi ya 76,000, saa hizi karibu wafikie 100,000, ili kuhakikisha kwamba shule zetu zote zinaweza kuwa na walimu wa kufundisha watoto. Wameweza pia kujenga mashule, wameweza pia kuhakikisha kwamba kuna vitabu na mambo mengine kama haya. Na kwa hivyo hata kama kuna challenge kidogo kidogo ya fees, ya uniform, mambo kama hayo, nyinyi pia kama wazazi lazima muweke bidii kwa upande huo. Na mimi naomba ya kwamba mshikilie hiyo. Nimekuwa nikiwafuatilia kwa makini kuhakikisha ya kwamba hatua ambayo ilihitajika kufanywa ili amani ikuje ilifanywa, ikiwa pamoja na mikutano ya wananchi, ikiwa pamoja na reinforcement ya security, ikiwa pamoja na curfew. Lakini ile amani ya kudumu kabisa ni ile amani ambayo wananchi wenyewe wamekubali. Na kwa hivyo hiyo state declaration mimi imenifurahisha sana. Hii communities ambayo iko hapa pamoja, Kipsigis, Siria Masai na Wakuria na wakabila zingine wote ambayo wako hapa, wote ni Wakenya.
Watoto wote ambayo walifanya mtihani ya grade 9 wote wakuwe shuleni, wa transition to grade 10. Na vile mnavyojua, rais alisema ya kwamba watoto wakuwe na uniform, wasikuwe na uniform, wakuwe shuleni. Watoto wakuwe na school fees, wasikuwe na school fees, wakuwe shuleni. Sisi kama wazazi hatuna sababu yoyote ya kuweka watoto nyumbani, na tukipata mzazi yoyote ambaye anajaribu kuweka mtoto nyumbani, tutakuchukulia hatua kali sana ya kisheria. Masomo ndio inapeana foundation ya uongozi ya kesho ya hii nchi.
PS Ololtua siku ya leo, sababu tumeona national government wametukumbuka kama waathiriwa wa Ang'ata. Sasa tuko shule ya Esiteti na tumesanya vijiji karibu sita nne wenye waliteseka wakati wa ile vita ilifanyika hapa kwetu. Lakini nashukuru sana PS Ololtua amefanya kazi ya maana na wameongea na serikali. Tunashukuru serikali ya President William Ruto.
Ningependa kushukuru serikali ikiongozwa na PS Ololtua kwa kutukumbuka. Najua siku zilizopita tulikuwa tumekumbwa na machafuko kidogo kidogo, lakini saa hii amani imekuja. Tunashukuru PS kwa sababu ya kukumbuka sisi.